إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله سبحانه وتعالى سما: إن الله يأمر بالعدل، hakika Allah subhanahu wa ta'ala amrisha uadilifu, wal ihsan, na pia yuamrisha jambo la ihsan, kufanya wema na kujipamba na akhlaqi nzuri, wa ita'i dhil qurba, na kuwapatia jamaa wa karibu, wayanha 'anil fahsha'i wal munkar, na Allah subhanahu wa ta'ala akataza kutokana na uchafu na uovu, walbaghi, na jambo la dhulma, ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala yuwapatieni mauidha ili muweze kukumbuka. Kwa hakika jambo la kujipamba na tabia nzuri na kujipamba na akhlaqi njema ni jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikokoteza kwenye sunna zake alayhi salatu wassalam. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu waseme yale ambayo kwamba ni mazuri. Kwa hiyo tujipambe na akhlaqi njema katika matendo yetu, katika matendo na katika maneno pia vile vile, kwa sababu neno zuri ambalo kwamba alitamka mja ni sadaqa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الكلمة الطيبة صدقة. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema neno jema ni sadaqa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika malengo ya kumtumiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuja kukamilisha jambo la tabia njema. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. رواه أحمد ومالك، وفي رواية عند البخاري في أدب المفرد: بعثت لأتمم صالح الأخلاق. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hakika yangu mimi nimetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala liutammima makarim al-akhlaq, kwa ajili ya kutimiza tabia njema. Kwa hiyo jambo la tabia njema, husnul khuluq, na kujipamba na tabia nzuri ni jambo ambalo kwamba limekokotezwa ibadallah, lina umuhimu mkubwa kwenye sheria yetu na manzila kubwa. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahusia masahaba wake kujipamba na tabia njema. عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وحسنه الألباني. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kumpatia wasia Abi Dharr al-Ghifari, na wasia huu si kwake yeye peke yake ibadallah, bali wasia kama huu ni kwa Waislamu wote. Ittaqillah haythuma kunt, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'a alhasana tamhuha, na ukifanya ovu patiliza kufanya jema, kwani jema kama hilo litafuta ovu kama hilo ulilofanya. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, na utangamane na watu kwa tabia nzuri. Jambo la husnul khuluq ni katika sababu kubwa za kumuingiza mja kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala: su'ila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas al-jannah, فقال عليه الصلاة والسلام: تقوى الله وحسن الخلق. رواه الترمذي وحسنه الألباني. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusiana na jambo ambalo kwamba litawaingiza watu sana kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala alayhi salatu wasalam: taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnul khuluq, na kujipamba na tabia njema. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum.
ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baada ya kufahamu fadhila na utukufu wa jambo la tabia njema, pengine mtu aweza kujiuliza tabia kama hizi na tabia njema kama hizi ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha tujipambe nazo, na Mtume alayhi salatu wassalam kukuteza jambo kama hilo. Je, tabia kama hizi hupatikana vipi? Kuna mambo ambayo kwamba lau Muislamu atayafanya huwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumruzukia tabia njema. Miongoni mwa sababu ambazo kwamba ni sababu za mja kuchuma tabia njema ni kuisafisha itikadi yake, akaipamba itikadi yake kwa tauhid na sunna, na kujiweka mbali na itikadi chafu, itikadi za ushirikina na bid'a na kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu mkamilifu katika iman ni yule ambaye kwamba ana tabia njema. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. رواه أبو داود والترمذي. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: akmalul mu'minina imanan, mkamilifu katika waumini kwenye jambo la iman, ahsanuhum khuluqa, ni yule mwenye kujipamba na tabia njema. Pia katika mambo ambayo kwamba humsaidia mja akaweza kupata tabia njema ni kushikana na ibadat, kushikana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kukithirisha kwenye jambo la taa kama ibada ya sala na ibada ya zaka na ibada nyinginezo. يقول الله تبارك وتعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Hakika swala ni yenye kumzuia mtu kutokana na uchafu na uovu. Lakini swala ambayo kwamba yamzuia mja kutokana na uchafu na mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza ni ile swala itakayosaliwa kama alivyosali Mtume sallallahu alayhi wasallam. ويقول الله تبارك وتعالى: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم. Allah subhanahu wa ta'ala sema: khudh min amwalihim, chukua katika mali yao sadaqa, bimaana az-zaka, zaka ambayo kwamba tutahhiruhum wa tuzakkihim, itakawasafisha wao na mali zao na itakawajalia wao kuwa na akhlaqi njema. Katika mambo ambayo kwamba humsaidia mja kupata tabia njema ni kushikana na Qur'an, kwa sababu Qur'an yaelekeza katika akhlaqi njema. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Hakika hii Qur'an yaelekeza katika mambo yaliyonyooka, na miongoni mwa mambo ambayo kwamba yameelekezwa na Qur'an ni kujipamba na tabia njema.
Bali yatakiwa Muislamu ili apate tabia njema amtizame yule mwema katika jambo hilo ili aweze kumwiga. Alqudwatul hasana, kumtizama yule ambaye kwamba utamuiga kwenye jambo la tabia njema. Na hakuna kuigwa zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. يقول الله تبارك وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وإنك لعلى خلق عظيم. Allah subhanahu wa ta'ala akituelezea sisi kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio kiigizo chema, bali akimsifu mtume wake alayhi salatu wasalam na kusema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako wewe mtume alayhi salatu wasalam ni mwenye tabia njema. Tizama leo ibadallah, watu na Waislamu wasiokuwa na maarifa wakachukua akhlaqi zao kwa kufaru wal billah min alyahudi wan nasara, wakawaiga wao kwenye kila mambo yao, mpaka kwenye mavazi na kwenye unyozi na akhlaqi zao wal billah. Tufahamuni ibadallah kwa mambo haya yametabiriwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa watu watafuata mienendo ya kufar, na atakayewaiga makufar fahuwa minhum wal billah. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ukijifananisha na kufar basi wewe ni katika wao. Ibadallah, lazima utizame nani rafiki yako. Rafiki yako akiwa ni muovu, akiwa na akhlaqi chafu, atakufundisha wewe kwenye uovu wake na kukutumbukiza kwenye uchafu kama huo. Lakini akiwa ni mwema, mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujipamba na akhlaqi njema, basi wewe utapata athari kama hiyo. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. رواه أبو داود الترمذي. وفي رواية عند الإمام أحمد: الرجل على دين خليله. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mja hufuata mienendo na dini ya rafiki yake. Kwa hiyo tizama nani rafiki yako. Je, ni mwema? Ana tabia njema? Kama ana tabia njema shikana naye. Kama ni mwovu, ana akhlaqi mbovu, jitenge naye, kwa sababu itakuwa ni sababu ya kukutia wewe kwenye shimo kama hilo. Kwa hiyo ibadallah, lazima tutizame nani marafiki zetu. Ikiwa rafiki yako ni muwahhid, atakuelekeza kwenye tauhid. Ikiwa rafiki yako ni mubtadi', ni mushrik wal iyadhu billah, atakuelekeza kwenye ushirikina na bid'a zake. Wallahu a'la wa a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.